Katika kitabu cha Hesabu 25 na mstari wa 16, wa 17 na 18, Mungu akamwambia Musa, wasumbue wa Midiani na kuwapiga, wasumbue wa Midiani na kuwapiga, kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao. Na mimi jioni ya leo nataka nikwambie hivi, wasumbue adui zako na kuwapiga, kwa sababu wao wanakusumbua wewe kwa maneno yao, wanakusumbua wewe kwa uchawi wao, kwa ibada zao za makaburini. Wasumbue na kuwapiga. Wasumbue adui zako kwa maombi ya kufunga na kuomba, kuacha chakula, kuacha starehe za kila namna. Wasumbue adui zako kwa kuvaa vizuri, kwa kupendeza, ingawa umechoka. Wasumbue adui zako kwa kula chakula kizuri, ingawa una maisha ya kuungaunga. Wasumbue adui zako kwa kutokelezea mtaani vizuri. Wakikusalimia unaendeleaje, waambie naendelea vizuri, kwa sababu wanataka kujua hali yako, wapate kuongeza tena uchawi juu yako. Oh, come on glory. Kama unanielewa sema amen. Wasumbue adui zako kwa kutembea vizuri na kuhudhuria kwenye ibada majira yote ya nyakati za ibada, kwa sababu wanataabika kukuzuia usiende kanisani ili uwe mtu wa kukaa nyumbani ukose maombi, huku wao wakiendelea kuanga milimani, wakiendelea kukuendea kwa waganga wa kienyeji. Wasumbue adui zako kwa kuwapiga. Ukivaa vizuri, ukila chakula vizuri, ukipendeza, ukiwa na afya nzuri, ukiwa na tabasamu nzuri, ukiwa unatembea mtaani, ukiwa na biashara nzuri, usichoke ingawa una madeni, ingawa umekopa sana benki, lakini usizimie moyo. Bwana anakuja kukulipia madeni yako kwa wakati unaofaa kwa Bwana Mungu wetu. Sema amina, kwa sababu Biblia inasema Bwana hawai wala hachelewi, na Mungu akuzidishe kwa maombi haya. Amen.